E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course nakuwa naleta issue ambazo zimekuwa ni very hot kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na leo nakusogezea moja kati ya issue ambayo of course imeweza kumchanganya sana superstar kutoka hapa 255, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course kwenye kiwanda cha muziki bwana amekuja kwa kasi zaidi miaka 2019, na tumeweza kuona the way ambavyo amezidi kukua kwa asilimia kubwa sana, mafanikio yake makubwa ambayo amekuwa nayo kwenye industry hii ya muziki. So kuna issue ambayo ameweza kuifanya na hii bwana imeweza kumshangaza pia hata Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kuona bwana the way ambavyo Zuchu anakuwa kwa kasi kwenye muziki wake imekuwa ni kama vile speed ya SGR ambavyo imekuwepo. So hii ni kutokana na ujumbe ambao ameweza kuposti katika kipande cha Snapchat siku hii ya leo, na of course umekuwa ni moja kati ya ujumbe ambao kwake umeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, lakini pia na hata kwa Diamond Platnumz na wasanii tofauti tofauti imekuwa ni moja kati ya tishio kwa asilimia kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu ni moja kati ya artist ambaye mafanikio yake yamekuwa ni ya kasi kweli kweli na kwa asilimia kubwa sana. So ujumbe ambao ameweza kuandika katika kipande hichi cha Snapchat, ambako huku amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana ya siku husika ambayo amekuwa akiishi na vitu kama hivyo, ni kama ifuatavyo. Ameandika, "Today we celebrate our 800 million views on YouTube. Thank you so much to everyone of you. Road to 1 billion." So huu ni ujumbe ambao unadhihirisha kwamba ukubwa wake wa ufanyaji kazi umezidi kupokelewa kwa kasi zaidi, kiasi cha kwamba anazidi kupata mafanikio makubwa sana katika ufanyaji wake wa kazi kwenye muziki wake, na amekuwa akiwashukuru sana management yake, anaita familia yake ambayo anaitwa My Good People Gang, ambao Good People Gang wamekuwa wakisababisha yeye ndidi kufanya vizuri sana kwenye industry hii ya music na vitu kama hizo. So Zuchu baada ya kuandika ujumbe huu bwana, unadhihirisha kwamba the way ambavyo watu wamekuwa wakijiengage katika YouTube yake na katika digital platform mbalimbali kufikisha views milioni 800 na kuelekea kufikisha views 1 billion. Hii inamaanisha kwamba kuna ufanyaji kazi mkubwa sana ambao umeweza kufanyika na huu umeweza kuwavuta idadi kubwa ya watu ambao ndo views sasa hawa kuweza kuhakikisha wanapita kwenye kazi zake mbalimbali. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amezidi kuwa mkubwa na kufika kwenye level ambazo zinakuwa ni za hali ya juu sana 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 kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imemsurprise pia hata Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kuwa excited kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia pia project zake ambazo zimepata views nyingi kama nyimbo ya Sukari ambayo of course zimefikisha views takriban milioni 100 plus, zimekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilitolewa mwanzoni kabisa kipindi ambacho ameanza kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii kuanza kutoa kazi nzuri. So hiyo inazidi kumuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo anazidi kukua kwa kasi. So Diamond Platnumz ameweza kumnyoshia mikono na kuweza kuona kwamba investment ambayo amekuwa akiifanya imekuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.